Tajiri yuenda mbio na wewe enda mbio. Kila mtu ulimwenguni utakapokuwa kama yule yuenda mbio kwa ajili ya kutafuta matibabu, na huyu mwenye nguvu naye yuenda mbio kutafuta soko lake, kutumia watu wote katika dunia. Lakini tujue kwamba lengo letu sisi ni janna, kwa sababu unapoingia janna kwa hali ngumu ulioishi siku zote, lakini ukaingizwa janna, kufumba na kufumbua, utajibu kwamba sikupata shida duniani. Na ukaishi kwa starehe mpaka kufa, ukaingizwa jahannam mara moja, kufumba na kufumbua. Ukiulizwa ulienjoy nini duniani, asema sijawahi pata furaha yoyote. Haya ni maneno anayoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, akituonyesha kwamba hii dunia haina raha yoyote. Hadithi inayotokana na Anas bin Malik akisema, na imepokewa na Muslim, Imamu Muslim, yu'ta bian'ami ahli dunya min ahli nari yauma alqiyama, katika siku ya Kiyama ataletwa katika watu walioenjoy sana duniani, neema zote za dunia alikuwa nazo, aletwe siku ya Kiyama. Alafu baada ya kuletwa, fayusbaghu fi jahannama subgha, aingizwe katika moto wa jahannam, kuingizwa na kutolewa, hakuna non-stop. Baada ya kufanywa hivyo, aambiwe bwana huyu, fayuqalu yabna adam hal raaita khairan qat, hebu tuambie, huko duniani kabla hujakula hii adhabu uliwahi kupambana na neema yoyote na kheri yoyote? Kul marra bika naimun qat, uliwahi kupitia neema yoyote? Jibu la bwana huyu atakalosema, atasema kwa lugha ya kusikitisha, la wallahi ya Rabb, na apa kwa Allah, Mola wangu, na apa kwako, sijawahi kupata neema yoyote maishani. Na ameishi katika dunia evergreen, kila starehe amekula yeye, hakuna siku dunia ilimkataa, lakini atasahau zote kwa kuingia mara moja, nukta moja, kuingizwa na kutolewa. Alafu asema wayuta bi ashaddi nnasi bu'san fi dunya, alafu aletwe mtu alokuwa na hali ngumu duniani, yule fukara hahohe, ameishi kule Kenya wasema amesota huyu, ameishi na msoto wake mpaka akarudi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu aambiwe aingizwe katika janna, fayusbaghu fil jannati subgha, alafu mara moja aingizwe kwenye janna na kutolewa bila ya kusimama. Fayuqalu lahu, aulizwe swali hili, yabna adam, e mwanadamu, hal raaita bu'san qat, uliwahi kupambana na matatizo katika maisha yako wewe? Amesota dunia yake yote. Jibu lake atasema la wallahi, sijawahi pata shida yoyote mimi. Kwa nini? Kwa neema ya kuiona kwa mara moja atasahau shida za dunia. Hili latupa moyo ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba hizi shida za dunia ni ndogo sana na zitaondoshwa kwa mtu kuingia mara moja tu janna. Je, unapoingizwa janna, khalidina fiha abada. Allahumma arzuqna jannatal firdaus ya Rabbi.